Ni vema na inapendeza ndugu kukaa pamoja tena kwa umoja. Wacha nikwambie, kila hatua unayopiga na kila siku uitwapo leo, hakuna neno bahati mbaya.
Sawa.
Hakuna neno mbaya, maana yeye hakutuumba kwa bahati mbaya.
Bahati mbaya.
Alipotuumba anasema, kabla sijakuumba na alikujua, na toka tumboni mwa mama yako na alikutakasa. Ana sababu, ndio maana uko. Kwa hiyo hakuna bahati mbaya. Kwa hiyo kama kuna mtu anadhani unaishi kwa bahati mbaya, mwambie umekosea, mimi sio bahati mbaya.
Sema mapema.
Tuelewane, tusaidiane kiakili pia, si ndio?
Sawa.
Kwamba hakuna mtu anayeishi kwa bahati mbaya. Kila jambo linalotokea chini ya jua lina kusudi la nani? La Mungu. Aidha kuonya, aidha kufundisha, kuinua, kubariki, kuokoa na kadhalika. Kwa hiyo hakuna neno chini ya jua linaloitwa bahati mbaya, kwa kuwa hatukuumbwa kwa bahati mbaya, isipokuwa kila mabaya yale mengine unayoyaona na kila dhambi, mambo haya yatoka kwa mwovu, lakini sisi sio bahati mbaya.
Sawa.
Kwa hiyo hata kama unaona niko hapa kijijini, kwangu sio bahati mbaya, maana hatua zangu ziko kwenye mikono ya Mungu. Yeye ndo anahesabu leo nitakuwa hapa, kesho nitakuwa pale, kesho kutwa nitakuwa Amerika, na kesho kutwa nitakuwa hapa. Hivi ndivyo ilivyompendeza mimi kuwepo hapa, na sio bahati mbaya. Haleluya.
Amina.
Mtu mwingine anasema kwa nini ameenda kijijini kule? Sikiliza, nilifundisha milima hii hapo wapi huko Lumotio, sijui wapi huko ndiko nilikotoka. Nilifundisha miaka ya 98 na 2000 huko ndo nilifundisha. Kwa hiyo haikuwa bahati mbaya, lilikuwepo kusudi la Mungu kunifundisha mambo fulani, wakati fulani, mahali fulani, kwa watu fulani, kwa namna fulani na kwa kusudi fulani. Kwa hiyo hakukuwa na bahati mbaya. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo hata ukiishi hapa kijijini, wewe sio bahati mbaya, maana nilizaliwa kijijini, nilikulia kijijini, nilianza kuimba kijijini. Kwa hiyo hata nilivyo leo niko superstar, lakini nilitoka kijijini. Kwa hiyo kule kule kijijini ndiko nilikotoka. Neno jema. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tunaelewana sawa sawa, wapendwa? Unajua umefika mahali unajiona mnyonge, unajiona hufai, eti kwa sababu mimi nipo kijiji. Mungu anayo sababu. Mbona watu wako mjini alafu wa shamba tuna wako huko huko mjini? Kwa hiyo kuwepo kwako hapa sio bahati mbaya.
Amen.
Haya, wakiwa mjini wanakaa chini, sio nakula kama wewe.
Ndio.
Ehe, na wana shida nyingi tu kama wewe. Wengine kwa Dar es Salaam wanalala hata kwenye makaravati, wewe unalala nyumbani kwako. Kwa hiyo wewe sio bahati mbaya. Kwa hiyo lililotukusanya hapa sio bahati mbaya. Kuna kusudi la nani? La Mungu. Na Mungu leo alikusudia kunirudisha katika mlima huu kuwaona ndugu zangu, kuona watu wangu, maana huku ndiko nilikotoka, ndiko Bwana alikonitengenezaga mpaka nikawa Rose leo. Wacha niwaondoe ile shida na ufafanuzi mwingi na maneno mengi. Huku ndiko Bwana alikonitengeneza mpaka nikaja kuwa superstar, nikaimba kwenye viwango vingine, lakini milima hii Bwana pia alianza kunitengenezea huku. Kwa hiyo naomba usijidharau vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nikimaliza kuimba huu wimbo, tumekuja hapa kwa sababu ya kusudi moja tu, kuwasaidia wanakwaya hawa. Mimi kabla ya kuwa Rose leo hivi nilivyo, nilikuwa mwanakwaya, nimeimba kwaya, nilikuwa kama hawa unavyowaona, na nikwambie ukweli, mpaka leo naimba kwaya. Na natembea huku, nahubiri huko, nikirudi nyumbani kwetu naenda nafundisha kwaya, naimba kwaya. Ndiyo iliyonifanya nikawa hivi nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo moja, kwa sababu muda unaenda, nilikuwa nataka kusema hivi, tumekuja kusaidia kwaya. Ndugu zangu, hakuna mzungu atatoka Ulaya kuja kusaidia watu wenu. Mkiona zile kwaya nzuri Ambazo mnaziona ziko Dar es Salaam na kwingineko, hawasaidiwi na mtu mwingine, wanasaidiana wao kwa wao. Andiko yanasema si wapenda wa kwao ni muuaji, hafai kuliko mtu asiyeamini. Kwa hiyo watu wa kwenu ndio wa thamani kabla hujaangalia watu wengine. Usishakabie kwaya za Dar es Salaam na hawa wa kwenu wako wanaimba tu kama wale. Ukidharau wanakwaya wenu umejidharau mwenyewe. Aibu ya wanakwaya wenu ni aibu yenu wenyewe. Hilo tu, acha tu niwaambie tu ukweli, tusifichane.
Sema wapone.
Tumeelewana vizuri? Leo ukisema yule kwanza namjua kwao pale, kwao pale, lakini akisimama hapa amewekwa maalumu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo tusaidiane. Hakuna hela inayotokaga popote mwanakwaya anapelekaga nyumbani kwao. Ukiona wanachangisha hela, watanunua vyombo kama hivi, watanunua sare kama hivyo, watapiga magitaa. Ukizingua unaondoka kwenye kwaya, kila kitu naachaga hapo hapo, wala hamna mtu anabeba kitu kwenda nacho kwao. Kwa hiyo tuondoe dhana potofu kwamba tukiwachangia wanakulaga nini? Kama kuna mtu hali hela ni mwanakwaya, maana hapati hata shilingi 10 kwenda nayo kwao. Mwanakwaya anacho enjoy tu ndio ya hunificha, hunificha, basi ndo kamaliza. Yaani hiyo ndo kesha kula kamaliza hapa. Akitoka hapa ataenda shamba kama wewe ndo apate kula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia katika Biblia wana wa Asafu walikuwa ndio waimbaji. Kabla ya sifa Mungu alikuwa hashuki, mpaka Mungu atakaposifiwa ndio anakuja. Upo? Yaani Mungu akisifiwa ndio anashuka ahudumie yule na yule na yule na yule. Paulo na Sila hawakuomba gerezani, waliimba. Milango ikafunguka. Walifanya nini? Waliimba.
Wali.
Achana na mwimbaji akiamua kuimba katika roho na kweli, lazima mambo yabadilike, lazima mbingu zitikisike kuimba. Usituone tunaimba kama wajinga, lakini tunaimba kwa sababu tunajua tunatikisa kiti cha enzi. Mungu anasimama, anachungulia, anajibu shida yako, anajibu shida ya utasa wako, anajibu shida umekimbiwa na mke wako, na wengine wanapigwa mpaka na wake zao. Lakini Bwana tukiimba, wewe unapokea uponyaji, mke wako hata kupiga tena. Haleluya.
Amen.
Ndivyo Mungu anavyoshuka kuhudumia watu wake. Kuhani kazi yake kufukiza uvumba na mwimbaji kazi yake kushusha Mungu. Kwa hiyo tukiimba, naomba namaliza tu kuimba hapa, mimi naimba na sasa nahubiri, ndio maana naona ongea sana. Nikimaliza kuimba huu wimbo moja, tutachanga hapa kidogo, tufanye hilo zoezi haraka haraka ili wanakwaya wetu wakitoka video. Unaona sasa hata nadiki na wewe watu hawajafanya video hata hujaniambia. Sasa mnataka wanakwaya wetu wakitoka hapa wafanye video mwaone kama mnavyoona wengine. Unafikiri maendeleo yanaletagwa na wengine? Nyewe wenyewe. Mkiwasaliti wa kwenu mmejisaliti wenyewe, mtaonaga tu wa wenzenu huko. Tumewaona wanakwaya wanaimba, tumewaona wa kwenu, kwani hawajui kuimba? Wasaidieni kesho muwaone na wao wakiperform, na wao ukipita sema hata kwetu sisi wapo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo niwaombe niimbe tu kimwimbo kimoja, alafu nikimaliza tuchangishane hapa na hapa na pale. Mimi ni wa kanisa lenu kabisa. Alafu mtu Idiki akasema tumetoka mbali. Ni kweli. Tangu 95 naimba na Dickson. Babake ndio mlezi wangu wa kiroho. Mchungaji Kilongola ndo baba yangu wa kiroho. Alinilea mpaka nilipotoka kufundisha, niliporudi nyumbani na kuelekea kwenye milima hii na kadhalika na kwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka ile kwaya Mama Jusi Moshi ndo kwa yangu ya mwisho kumaliza kuimba, Bwana akaniita Dodoma kwa ajili ya utumishi. Alafu labda nikwambie mimi sikai Dar es Salaam jamani, nakaa Dodoma huko. Hivi tu ukiniona hapo nikitembea big superstar, nakaa tu Dodoma, wala sikai Dar es Salaam. Maana watu wengine wanadhani Dar es Salaam ndio kwenye mambo mazuri. No, tuko Dodoma na kila kitu kiko pale kizuri, na uzuri na Magufuli kaja kule kule, atufuata kule kule. Kwa hiyo Dodoma bado pazuri tu, panapendeza, utukufu umeendelea kushuka, si ndio? Amina. Ikikanyaga miguu ya mtakatifu mahali fulani hapabaki jinsi palivyo, lazima utukufu tufuate. Haleluya. Kwa hiyo na mimi nasema mbele za Mungu na mbingu zisikie, sijakanyaga hapa bure. Lazima Bwana baada ya kuondoka miezi michache, Bwana atafanya jambo katikati ya mji huu, katikati ya watu hawa, lazima mabadiliko yatokee. Kwa hiyo mimi sio bahati mbaya.
Unaimba, nikimaliza tujipange. Naomba ile risiti ya watu ambao mmewakaribisha maalum kabisa. Unajua tulikuwa waimbaji wengi, tukaimba kule kwenye kampeni kule Mbeya. Tumeimba wengi, lakini nikaambiwa na Magufuli, come, nikaenda. Kuitwa na mfalme sio mchezo. Neno la mfalme ni sheria. Nikaenda, nikavishwa kofia. Mtu mmoja asema, sasa kwani kuvishwa tu kwa kofia ndio umefanya? Nikamwambia sikiliza, swala sio kofia, swala nani aliyekuvisha kofia? Tuelewana vizuri eh? Swala sio kofia, maana zipo mtaani zinauzwa, lakini mkono wa nani uliyekuvisha kofia? Jirani atakwambia mwanangu nenda ubarikiwe, lakini baba akisema nenda ubarikiwe, lipi lina nguvu? La baba. Kwa hiyo neno la mfalme ni sheria na limekaa kwangu kama sheria. Alipotamka baraka limebaki kuwa baraka. Kwa hiyo nimepanda ngazi nyingine. Esta akaenda kwa Ahasuero mfalme kinyume na taratibu, akaingia pale ndani. Alipoingia pale ndani akasema tunataka kuuawa Wayahudi wote, Hamani ameandika waraka tushitakiwe na tuuawe. Lakini mfalme akamwambia nimeandaa chakula uje na yule adui yangu Hamani. Wakaenda pale. Alipoenda pale mfalme akasema sema nikufanyie nini? Hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. Mfalme akavua pete yake akamvalisha Esta. Kwa mara ya kwanza Biblia inamtaja Esta alitambulika kama malkia baada ya kuvalishwa pete na mfalme. Sawa? Nimekuwa malkia zaidi ya malkia yule unayemjua kwa sababu nimevalishwa pete na mfalme. Tumeelewa vizuri? Ndio maana nimekuambia swala sio kofia. Nani aliyekuvalisha kofia? Kwani hawala akikuvalisha kofia na mchumba wako akikuvalisha pete, umevalishwa na hawala yako, na kofia na pete umevalishwa na mchumba wako. Nani ana neno linaloishi na thamani? Si mchumba wako? Sasa swala sio pete,